Siridhishwi na maendeleo ya kituo hichi cha afya. Fedha zimetolewa 2017 na Mheshimiwa Rais milioni 500. Hakuna sababu yoyote utakayosema ya kuelezea ni kwa nini mpaka leo 2020 kituo hakifanyi kazi. 912,000 ndio inazuia umeme usifike hapa. Alafu unasema kwamba kuna milioni 72 zimeingia mwaka jana. Milioni 92 zimeingia mwaka jana. Watu wamekaa tu. Hata kulipia tu umeme hiyo 900,000. Tangia mwezi wa kwanza namwambia mkurugenzi na leo hayupo. Tena ni ukaidi kwa sababu mkurugenzi kwa daftari hayupo hapa leo na wala hata kaimu wake hayuko hapa leo. Mnadharau kamati ya usalama. Kwa hiyo mimi ninapokuja huku tuko na chama tunakuja kukagua ili huduma ifike kwa wananchi, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kutaka huduma ifike kwa nani? Kwa wananchi, sio kwamba wananchi wapite washangae majengo. Inaleta tija gani sasa ya kuwa na hospitali, ya kuwa na fedha? Akija baadaye Mheshimiwa Rais anasema nimetoa fedha Mkumbara, wananchi hawataelewa fedha hiyo imetolewa lakini huduma haitolewi. Alafu naambiwa kuna mganga mfawidhi. Mmejipangaje? Tangia mwaka jana nakwambia DMO, panga madaktari, kaanzeni na kinachowezekana na kazi ya kunidanganya. Tunaanza Jumatatu ijayo. Oh, mkuu, kila kitu kiko tayari. Mkuu, tunaanza na madaktari wachache. Dawa kama unavyosema leo, dawa zipo. Kwa nini msianze kuwahudumia wananchi hata kidogo kidogo? Mtu hata akikatika na wembe aende paka wapi huko? Mnaenda wapi Mombo? Mtu hata huduma ndogo ndogo tu ambazo zinaweza kuanza haziwezi kuanza. Swala la umeme 912,000 halmashauri mnashindwa. Na nimemtuma katibu tawala kaongee na mkurugenzi, hela hiyo imelipwa ndani ya siku mbili, Jumatatu kazi zianze. Anajibu yeye anafikiri hela zipo tu huko. Halmashauri ina hela inatoa wapi? Mkuu wa wilaya anafikiria hela zinakaaga tu, zinakaaga halmashauri. Kwa mimi ninaagiza kitu ambacho sielewi ninachokifanya. Wananchi hawawezi kuelewa. Huduma kwa nini isitolewe? Madaktari si wapo? Au unasema uongo? Madaktari hamna? Na sasa hivi si Magunga haifanyi kazi? Si kuna watu wapo tu wako tu wamekaa. Makuyuni haijaisha. Wao madaktari waletwe huku wahudumie wananchi. Inasikitisha. Tena inakera sana. Ni kwamba kila siku mkuu wa wilaya aende akatembelee eneo ndo ajionee hali halisi. Oneni majengo mazuri haya. Na wananchi wamejitolea nguvu zao. Wananchi wamejitolea, au sio wananchi? Wamejitolea nguvu zao hapa Msalagamba. Serikali ndio ikaamua iwaunge mkono, ilete fedha 2017, 2018, 2019, 2020. Kweli watu mko serious? Alafu mtu bado anajiita mkurugenzi. Na watu wanaendelea kudharau kwa sababu nafikiri mkuu wa wilaya hana, sio mamlaka yako ya nidhamu.
Mkurugenzi anatukwaza. Mkurugenzi amekwisha tukwaza kila mahali. Tunashindwa, Chama cha Mapinduzi tumeshindwa kwa kweli, hatuwezi kwenda mbele kwa utaratibu wa namna hii.
Sasa natoa agizo. Hospitali ifanyiwe usafi. Mganga mfawidhi na waganga wengine ambao umesema wapo na dawa zianze kuja hapa Jumatatu, hichi kituo cha afya kianze kazi, na nitakuja kukagua. Nitakuja na chama kama nilivyokuja na katibu wangu wa chama, nitakuja na kamati yangu ya usalama. Nikikuta kituo hiki hakifanyi kazi, DMO tafuta wilaya ya kwenda. Lakini na mkurugenzi pia lazima ujitathmini.
Mimi nashukuru sana tamko la mkuu wa wilaya. Namshukuru kwa maneno aliyotuambia hapa ili kituo kifunguliwe, tufurahi, tupate dawa. Na tunamshukuru sana na tumefurahi sana.
Tena cheza cheza kidogo.
Yaani tunashukuru, tunashukuru. Yaani roho zetu hapa tulipo tuna furaha kubwa sana.
Ninashukuru sana, ninashukuru sana kauli aliyotoa mkuu wa wilaya kuhusu kituo kitafunguliwa Jumatatu. Ninashukuru sana na tunashukuru sana sisi wananchi wote kwa ujumla.
Nchi yetu ni urithi wetu.